Karibu mama, karibu mama. Amina. Makofi kwa Yesu.
Tumsifu Yesu. Ninashukuru ni kwa ajili ya hii nafasi nimepata siku ya leo. Tunaambiwa tuwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kwa majina yangu naitwa Judith Ongoro. Mimi ni mama watoto wengi tu. Tumsifu Yesu. Tunaenda kupata maandiko katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro mstari wa 3 hapo kwa mwanzo tu.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 mstari wa 1. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno
Kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno
wavutwe kwa mwenendo wa wake zao
wafutwe kwa mwenendo wa wake zao. Wachilia tu pasipo ile neno.
pasipo lile neno.
Tunaona maandiko yanatuambia sisi wake tutii waume zetu. Tunaanza na ume yetu ambaye ni Yesu Kristo. Unapokuwa unatii Yesu Kristo, maana ndio mume wetu wa kwanza. Tumeolewa mahali hapa, tumeolewa na Yesu Kristo. Unapotii Yesu Kristo, hata hii ya ndoa inakuja kawaida tu, itakuwa inashuka, maana umeanza juu kutii Yesu Kristo. Tutii Yesu Kristo, alafu tushuke tukatii waume zetu katika ndoa zetu. Unapokuwa na mume wako katika ndoa, mtii mume wako, usimchukulie tu ni kawaida. Unapoona pengine kuna hali anaenda ambapo sivyo, wewe ni kupiga magoti na kumuombea. Huenda pale nyuma pengine yeye hajaokoka, lakini wewe umeokoka, unajua Yesu. Yeye pengine ni mlevi, anakuja usiku, wewe umelala, anaanza kubisha, wewe unasikia tu akibisha, anabisha, anabisha, ndio unasimama polepole unaenda kumfungulia. Unaanza saa hii umetoka wapi? Sasa unaanza vita na yule mume. Tusiwe hivyo, wacha tuwe wamama ambao tuwavute waume zetu kwa mwenendo zetu. Anapoingia mahali pale akiwa ni mlevi, mkaribishe kwa upendo, mwambie mume wangu karibu, umechelewa wapi? Unamuongelesha kwa utaratibu, ukiwa unamfurahisha hata yeye, unamwambia kaa chini, kama ni viatu unamtolea, huku unampelekea maji bafuni, chakula umemwandalia mahali pale. Anapotoka kuoga, munakula mkiwa mnazungumza mahali pale. Kupitia yule mwanaume jinsi atakapokuwa na kuona, atabadilika kupitia wewe, maana atakuwa pengine yeye ni mlevi, kule wanakaa mahali na wenzake wanazungumza, yeye anasema mimi mke wangu wacha leo anaenda kuniona. Sasa yeye wanaongea kule, anapokuja na fujo, lakini wewe unanyenyekea. Kupitia kunyenyekea kwako utafanya yule mwanaume ataokoka, atakupitia wewe, atakombolewa kupitia wewe. Maana huenda wewe ulikuwa ni mtu wa vita zaidi, anapokuja na fujo na wewe pia nao unaanza, lakini sasa fujo umewacha. Sasa wewe ni kunyenyekea, ukiwa unamtazama, ukiwa unanyenyekea. Kupitia kunyenyekea kwako unaweza kuvutia yule mwanaume akafuata mwenendo mzuri wa Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Sina mengi zaidi. We ukiwa ni mama, kuwa mama mnyenyekevu katika ndoa. Kuwa mama ambaye pia unaangalia watoto wako mahali pale. Isiwe tu watoto unakuwa nao mahali pale, watoto wanakuheshimu wewe na babake, lakini huku nje haheshimu watu, hawaheshimu watu wakubwa. Unapata mtoto pengine anaitwa na mtu mkubwa, anasema unanitia nini? Yaani yule mtu mkubwa, yani amchukulii umuhimu, yeye anaheshimu tu mama na baba. Tunapokuwa na watoto wetu tuwafundishe pia kuheshimu kila mmoja. Mwambie yule unayemuona pale nje ni mamako kama mimi. Yule baba unayemuona mahali pale ni babako kama baba huyu. Jinsi unavyoniheshimu mimi, heshimu mpaka wale pale nje. Pigia Yesu makofi. Simbarikiwe sana. Amina.
Amina. Makofi mazuri kwa Yesu.